Oga Obinna, umeanza kujisahau. Kuna video nime
Si Oga Obinna umeanza kusahau, kwani we mwenyewe jioni? We unaongeanga aje kuhusu Wajaluo? Wachana Oga Obinna. Oga Obinna anafanya show yake, vile we pia unafanyanga show yako hapa. Kwani inakuuma aje? Ukweli inauma. Na nyani haoni nini? Kundule. Tuendelee tumsikize huyu Wuod Kanomufuo.
Kwa tagged in yenye unahoji msichana kutoka Tanzania anaitwa Aisha Feruzi mwenye amekosea wasichana wetu heshima. Na
Wewe ukosengi wasichana Wajaluo heshima. Leo ndio wasichana wenyu umekosea heshima. Ukweli kweli nauma. Nyani aoni mkundule kweli. Wewe ujioni, before utoe chafu kwa yuko kwa macho ya mtu, we toa yako kwanza, imejaa sana.
Sisi wa Kenya, we will not take it lightly.
So sisi Wajaluo pia to take it lightly. Bila unaongeanga juu ya wasichana Wajaluo na Wajaluo. To take it lightly pia. Tuone itakaaje. NYANI AONI KUNDULE kweli.
Wa Kenya tumekuwa friendly kwa visitors mpaka sasa wameanza kuona si wajinga. There is no way utahost mgeni kutoka nchi nyingine aje kwa nchi yetu kutusi wasichana wetu. Nimeona hiyo video nikakasirika sana, hata sasa hivi ni saa
So wewe umeona video ukakasirika, na ngapi yako umetoa kuhusu wasichana Wajaluo? Wasichana Wajaluo wamekasirika aje na Wajaluo wenyewe wamekasirika aje? Hii ndio inakuuma. Ukweli nyani haoni kundule.
6 usiku nimeshindwa kulala, imebidi nitengeze hii video. Hmm?
Saa 6 usiku umeshindwa kulala, unatengeneza video ya ukweli. Ukweli, mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni chungu. Kweli nyani haoni kundule. Wakati wewe unatukana Wajaluo, wasichana Wajaluo, unawedhisha, unatoa uchi, unatoa chafu, unatoa safi, unatoa nini? Haikuumi, unatengeneza content yako. Ya Obinna sasa kwa nini unaingilia? Alafu nimeona comment section hapo pia na support sijui to visit Obinna show. Kwa nini watu wa visit yako wakati unatukananga Wajaka na wasichana wao? Nyani kweli haoni kundule. Mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni chungu.
How comes msichana kutoka Tanzania anakuja hapa Kenya, unamhost kwa show yako, anatusi wasichana wetu na wewe unaendelea bila kumkanya?
Yes, wacha watukane. Wewe umetoka Kisumu umeenda Mombasa, umetoka Kisumu umeenda Mombasa kutukana wasichana Wajaluo na Wajaluo. Wewe huoni hiyo ni mbaya? Huyo msichana hajatukana, si amesema tu yeye bila ameona, amekaa nayo. Wewe unakanga na wasichana wote wa Kenya. Yeye ameishi nao, amekaa nao, ameona waogi, wanaona juu kujiosha, na ni ukweli. Wakristo wote wajui kujiosha kwa sababu wanajipanguza na tishu, na kitu kipanguza na tishu si itanuka, si amesema ukweli?
Kwanza anasema hapendi wasichana wetu wa Kenya, which is okay, it's a right kutowapenda. But kitu inaudhi, anasema ati wasichana wa Kenya wajui kuoga, ni wachafu.
Yes, inakuuma sana wakisema wasichana wa Kenya ni wachafu wajui kuoga. Wewe wakati unasema Wajaluo wajui kuoga na wachafu na jui hii ajui ABCD na wajua Wajaluo wajui hii wajui ABCD. Wewe one unakosea Wajaluo community heshima wote. NYANI AONI KUNDULE kweli. Mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni chungu. Ukweli ukweli inauma.
Wananuka, hawajui kuosha sehemu zao nyeti.
Sasa ni ukweli, kwani wasichana wa Kenya wanaenda choo na maji? Kama si Waislamu peke yake, si wajui kuosha sehemu yao ya nyeti? Kwani sehemu ya nyeti inaoshwa na tishu au inaoshwa na maji? Kweli nyani haoni kundule. Hata wewe mwenyewe si unanuka kwa sababu hujioshi na maji. Kweli nyani haoni kundule. Mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni chungu. Sasa hii imeguzwa unalalamika, wakati unatangaza Wajaluo haoni kama ni mbaya na ni tribe yako. Wakati hiyo Obinna yeye ananyamazanga tu aongei kwa video zako. Kwa nini wewe unaongea video ya Obinna?
Amefungua suruali za wasichana wote Kenya akaona hazijao huko ndani ya kujaoshwa vizuri. What
Wewe wakati unaongeanga juu ya Wajaluo negative, umeishi na Wajaluo wote, umejua wote tabia zao ni hivyo. Kweli nyani haoni kundule. Mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni chungu. Hey, Obinna umefanya kitu mzuri. Kama huyo anapinga hii kitu, mimi sasa na support huyu mwanamke.
kind of shows is this, Oga Obinna? Eh? Na wajinga wengine wako hapo kwa show yako wanapiga makofi, wengine wakicheka, na wasichana wetu wanatusiwa.
Wakati wewe unatukana wasichana Wajaluo, wengine wanaandikanga comment mzuri una support.
Na wengine wanakusupport na unacheka na unasupport. Si wewe pia unafanyanga hivyo? Kitu Obinna amefanya na kitu wewe unafanyanga tofauti nini? Tofauti kwa sababu Obinna au tofauti kwa sababu msichana ametoka Tanzania? Wewe kitu unafanyanga ni nini kwa kuhusu Wajaluo, kabila yako? Ni nini unaonyeshanga? Sasa hii inakuuma. Kweli NYANI AONI KUNDULE. Mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni chungu sana. Ukweli inauma.
The level of disrespect yenye tumeona kwa show yako Oga Obinna na huyo msichana wako kutoka Tanzania, that is, my friend, umeenda
Okay. Hey, wewe umeona kukosa heshima kwa show Obinna kwa huu msichana, disrespecting your people, si ndio? Wewe wakati unakosea wajamii Wajaluo wote na wasichana wote Wajaluo respect, wewe unangi hiyo ya Obinna ndio unaona. Kweli NYANI AONI KUNDULE. Mkuki kwa binadamu ni chungu, kwa nguruwe ni tamu. Ukweli inauma.
Sana chini bana, you stoop too low. It shouldn't be like that. Lazima wasichana wetu waheshimiwe.
Hey, it should not be like that. Lazima wasichana Wajaluo pia waheshimiane, waheshimwe. Na pia Wajaluo jamii pia wapewe heshima. Wewe unafanyanga hivyo wakati unatoa video zako kuongea negative about Wajaka. Wewe unafanyanga hivyo wakati unatukana Wajaka. Wewe unafanyanga hivyo wakati unasema hizo unasema. So unaonanga ni unaongea ukweli. Yeye ni ukweli. Huyu msichana pia ameongea ukweli yake. Hiyo ni bila amefanya research yake. Mbona ni kuuma? Ukweli mkuki kwa binadamu ni chungu, kwa nguruwe ni tamu. Kweli NYANI AONI KUNDULE. Ukweli inauma.
Eh? Huwezi toa mgeni kutoka nchi ya nje aje atusi wasichana wetu hapa. Ungekuwa mhoji huko kwao ni sawa. Within our borders. Na una heshima pia, wewe unacheka cheka hapo kama fisi ameona mfupa.
Oh, so wewe uko na right kutukana Wajaka kwa sababu unatoka kwa Wajaka. Sasa wewe uko right kunaongea negative kwa wasichana Wajaluo na Wajaluo kwa sababu kutoka Wajaluo. Nani mmekupea hiyo authority? Na unacheka chekanga. So Obinna akifanya inakuuma, wewe ukifanya inakufurahisha. Kweli NYANI AONI KUNDULE, mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni chungu. Kweli ukweli inauma.
Eh? Unafanya wasichana wetu wanakuwa disrespected.
Oh, so Wajaluo wakati unaongeanga negative zao wakwange disrespected. Wakati unaongeanga juu Wajaka wakwange disrespected. So sasa hii ndio umeona disrespecting na kwa juu ya msichana ameongea ukweli. Kweli mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni chungu. Kweli ukweli inauma. Binadamu, NYANI AONI KUNDULE kweli.
Within our borders. Oga Obinna umeanza
Mi nafurahia sana vile huyu msichana amefanya. Kama huyu jamaa anaweza kasirika, mi na support huyu msichana. Kama yeye angekuwa ana support huyu msichana, ningepinga msichana. Lakini kama yeye ana support huyu msichana, mi na support huyu msichana sasa. Kama yeye anapinga huyu msichana, mi na support huyu msichana. Na nimemaliza.